Kuelekezana na hapo tutaelekezana. Na mimi niwahakikishie, hata kama sheria inasema kwamba si ikiwa haikupitishwa mtarudi katika mfumo uliopo, hakuna kitu kama hicho, tusidanganyane. Katika ulimwengu wa siasa ukishatoka tena huwa huwezi kurudi tena kule ulikotoka. Ndivyo wote ilivyo. Kwa hivyo tusidanganyane. Ikiwa wananchi watakataa mara mbili zilizokuwa katika sheria, manake hapo pana mgogoro wa kikatiba. Manake kila mtu arudi kwake, halafu taamua namna ya kuamua kwa mbele ya safari tukijaliwa. Kwa hivyo nimalizie, mmoja kauliza habari ya kipindi cha mpito. Nachotaka kumwambia kwamba nahimizwa na Edi, ndio alichukua dhamana ya holiday, na nihimiza mpaka mimi mwenyewe sasa. Nakushukuru Edi. Nimalizie ndogo tu. Mustafa hapa kauliza habari ya kipindi cha mpito. Kwa kawaida utaratibu wowote unaobadilisha mfumo mmoja kwenda mfumo mwingine kisheria lazima uwekewe utaratibu wa mpito. Hata katiba ya kawaida tu mkibadilisha, kuna kuwa ile mswada huo unaambatana na mswada mwingine ule, au kama si mswada mbali unawekewa vifungu vyake vinakuwa vinaitwa transitional and consequential provisions, yaani vifungu vya mpito na vya kuweka taratibu za kuelekea mnakokwenda. Kwa hivyo itakuwa imewekwa taratibu, itakuwa umeweka wazi, na kama alivyosema nadhani Mohamed Bajbir alizungumza hapo kwamba haya masuala mengine ni ya kisheria kitaalamu. Na katika hili nitakwambia hivyo, mnapokuwa na mtu kama mwanasheria mkuu wetu, mna wasiwasi wa nini tena? Na nyote mmemsikia karibuni tu, hakutafuna maneno pale taasisi, msimamo wake unajulikana. Na katika hili mshauri wa serikali, mshauri wa baraza la wawakilishi katika masuala ya kisheria ni yeye mwanasheria mkuu kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, na yeye msimamo wake ameuona. Kwa hiyo mimi nadhani tukijaliwa inazingatiwa, tutakwenda pamoja, lakini kama nisema sisi hatuna kama Maalim Seif kasema hakuna hatimiliki ya nchi, sisi pia hatuna hatimiliki ya busara na maarifa ya kisiasa. Tutaendelea kurudi hapa. Leo tumepata maoni hapa, tumeyachukua, tutaenda kuyazingatia katika kupitia tena mapendekezo hayo. Kwa hivyo kila hatua tuhakikisheni tutafanya vitu kama hivi. Muhimu tu tupate ushirikiano, tuendeshe kama tulivyoambizana kwa njia za kidemokrasia, tuvumiliane kila mmoja mawazo yake kwa njia za amani, tufikie lengo letu. Na nataka kuwahakikishia, neno langu la kufungia, nataka kuwahakikishia katika hili wakati umefika, wala hakuna atakayeweza kulizuia. Wakati ni ukuta, Waswahili wanasema, huwezi kupambana nao. Ukiuingia ukuta wafanye si utaumia mwenyewe. Ni kama upepo wa bamvua baharini kule, ukiingia utachanika kifua tu ukitaka kupambana nao. Kwa hivyo na hili nasema, na wale wanasiasa wanajaribu kuyumba yumba, mwanasiasa yote nimesema tegemeo lake ni wananchi. Kwa hivyo nyinyi ndio wameona uchaguzi wa baraza ya katiba umetoa fundisho kubwa sana kwamba wananchi washaamua. Kwa hivyo sasa silaha nyinyi mna wasiwasi wa nini? Na silaha yako nini? Kura tu. Kasema mama, sote walali wetu ni kura tu. Kwa hivyo nasema tujizatiti, mkijua kwamba sisi hatutowasaliti, lakini nanyi tusimame pamoja, tushirikiane, na kama nilivyosema katika hili hakuna kurudi nyuma.
Aondoke mtu.
Baada ya kusema hayo, nawashukuru tena. Tulianza kwa Idi kutufungulia na mrejeshea atumalizie utaratibu kama upo, alafu tuagane kwa salama usalimini, tuendelee na hatua zetu tukijaliwa mkutano mkwaju ngoma. Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa, nafikiri kwa niaba yako kamati tunawashukuruni sana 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 sana, na tuko pamoja, wala hapana haja ya kutafuta mengine yoyote. Tumemaliza vizuri na tutafanya kongamano jengine kila ambapo itahitajika kufanyika ili tuambizane. Hilo mnaweza mkalitarajia, tutafanya kongamano jengine kila itakapohitajika. Asanteni sana, tufike nyumbani salama na kila la heri. Shukrani.
Barida toa tano zitambae, kauka kwanza onigae. Barida toa tano zitambae, kauka kwanza, kauka kwanza.